Scars conversation, and as I told you, my guest Bentylline Lavender is already with me. But before I get to her, engage us on social media. I see a few of your feedback already. Those of you who are always waiting for Beyond the Scars, so keep it coming at KTN News KE, at Grace Kuria KE. Bentylline, karibu sana. Thank you so much for joining us today. I know you have a lot to tell us, but ningependa tuanze na we kutupatia a bit of your background. Ulizaliwa wapi, ulilelewa wapi, what kind of family you grew up in?
Okay, asante sana. Thank you very much. For real, mimi nilizaliwa Kariobangi South. We stayed there. We stayed there almost with my mom, with my dad. But sijui venye mom na dad walikosana, so nikapelekwa kwa my grandmom. Nikakaa na grandmother not a long time. Alafu then sikuwa nasikia vizuri, so my mom, my grandmother kaongelesha my mom nirudishwe, nipelekwe hospitali, but my mom akasema ni better nipelekwe huko kwa babangu, shago kwa babangu. So I went there in Bunyore, I think so, yeah, in Bunyore. So I stayed there with my mother, the mother to my father. We stayed almost naweza sema mpaka nikafika kitu 6 years hapo. So nilikuwa sick, very sick, so grandmother yangu akanipeleka kwa hospitali. Then my dad came. When he came, akanichukua, tukaenda na yeye kwa sababu mimi sikuwa na understand kitu ilikuwa ina happen, so nikapelekwa, but sasa venye nilikuja nikapata kumbe my dad alikuwa ameoa tena, ameoa bibi na wasichana watatu, alikuwa na watoto watatu. So but mi nilirealize huyu si mama yangu kabisa, kwa sababu sometimes kwa ile bond ukiwa na mama yako you cannot forget her. Mamangu aliniacha nikiwa na 2 years. So after some times nikapelekwa shule na babangu kwa private school. So from there nikasoma from class 1 to class 2. Venye nilienda kufika class 3, babangu akanipeleka Kayole school, government school, Bondeni Primary. So when I was there, so sikujua that huko ndo nilikuwa nimedampiwa, because one day I came home and I found that my dad and my stepmother hawako, wamehama. So nikakuwa stranded, nikasema the only way, wacha nirudi shule, kwa sababu tulikuwa tunaishi Kariobangi na nilikuwa naenda shule Kayole na nilikuwa naenda mguu. So ile harakati nikasema, maybe basi watakuja shule, let me go back. Nikaenda shule, kukakaa shule kidogo, nikaona giza inaingia, nikaongea na nikakuta coincidentally, naweza sema tu ni God, nikakutana na rafiki yangu kwa class moja, tulikuwa class moja. Akaniambia, "Ni nini unafanya?" Nikamwambia mimi sina place ya kwenda na babangu nimepata wamehama. Akaniambia, the only thing, wacha tuende nikupeleke kwetu, but my mom hatakataa. Nikamwambia ni sawa, nikaenda. Nikasema sasa sitakosa kwenda shule, nikasema nitaendelea kwenda shule, maybe one day my dad ataguzwa akuje aniangalie shule. But in that time babangu haku show up, hakuwahi show up. So nikakaakaa na huyo mama, nikakaakaa na yeye nikiwa tu class 3. So ilikuwa on that time mwaka ikielekea kuisha. So venye nikakaa naye akaniambia, For real, yeah, I kujua alikuwa single mother na alikuwa with two girls with one boy. Akaniambia that we cannot, siwezi kukufeed na ni feed hawa, so itabidi pia mimi nimejipanga. So nikamwambia, nikajiuliza sasa nitaanzia wapi?
Ulikuwa darasa la tatu?
Nilikuwa bado class 3, nilikuwa na 9 years. So nikamwambia tu ni sawa, but kuna mama fulani alikuwa anaitwa Brenda. Alikuwa anaishi tu around there na alikuwa single, alikuwa anakaa na rafiki yake alikuwa anaitwa Mwini. So nikakaa na wao, wakaniambia tu ni sawa basi, kuja ukae na sisi kwa sababu hata sisi hapa hatuna mtoto. Nikakaa nao, nikaendelea tu kwenda shule, alafu venye nilifika class 4 ikabidi ni drop up shule kwa sababu hata class 4 sikusoma search vizuri. So ikabidi ni drop sasa ni concentrate kwa sababu nilikuwa before nitoke nimefanya hii, nimefanya hii, so napata ninachelewa shule na nilikuwa nimezoea kuchapwa. Nikasema the only thing ni drop shule. So nika drop, kudrop shule, nikakaa nao, nilikaa nao for such a long time, mpaka nikafika, nilikuwa nimefika 10 years, yeah, 11 I think 11, yeah, kwa sababu nilikuwa nishaanza kuchange mwili, isha change kila kitu. So huyo mama alikuwa anafanya kazi kwa bar.
Ngoja nikukatize kidogo, maanake sasa ukituambia uli drop out of school, uli drop ndo ufanye nini? Ulikuwa unafanya nini?
Kwa sababu ndio sasa ni concentrate, kwa sababu nisipofanya huku hiyo kazi ndio niende shule ninagombanishwa na huyo Brenda, so ikabidi ni drop.
So ulikuwa kama mfanyikazi wake?
Eh, nilikuwa kama mfanyikazi wao. So nikaamua ni drop nikae sasa kwa nyumba kwa sababu at least nimepata place ya kulala than niende nitembee huko nje. Nikakaa nao, alikuwa anafanya kazi kwa bar. So venye nilifikisha 11 years nilikuwa nimeanza kuchange, like venye msichana uchange. So siku ya kwanza akasema sasa, akasema unajua, akaniambia unajua unaweza pata pesa haraka na haraka, pesa mingi na haraka. Nikajiuliza mbona amesema hivyo, but sikujua ati ameni prepare kwa nini. So nikakaa nao mpaka sasa venye nilifika 12 years. 12 years, akaona sasa nimechange kabisa, akaanza sasa kuniuza kwa wanaume. So kuniuza kwa wanaume nilikuwa nakataa, nilikuwa nakataa na kuja ananichapa. Venye niliona nikikataa ananichapa, nikasema the only way, heri nichapwe lakini nisiende na hao wanaume. So nikakaa sasa one day aliniuza kwa musician na it was a big deal. So huyo musician niliona tu akicommunicate na huyo msichana alikuwa anaishi na yeye, but I didn't understand anything. Nilikuwa tu naendelea na vitu zangu. So venye walikuwa wanaenda kutoka, wakaniambia kuna mgeni atakuja na akikuja mwambie aingie na aningoje. Nikasema ni sawa. So after some times mwanaume akakuja, alikuwa Mkongo, akanionyesha pesa mingi. Nikamwambia okay, nikamwambia ni wewe ndio Brenda amesema utakuja? Akasema eh. Nikamwambia juu niliona, nilisense that kwa sababu venye nilikuwa nimezoea kuuzwa, nikasense hapa kuna danger. Akaniambia hizi pesa unajua zinaweza kuwa zako. Nikamwambia okay, but zinaweza kuwa zangu aje? Akaniambia kwanza nimetumwa na Brenda, wacha niingie. Nikamwambia ah, usiingie, kama unangojea Brenda enda after 30 minutes urudi, atakuwa amerudi. Hakusikia. Sasa akaanza kunipush ndani ya nyumba. Ah, nikaona sasa hapa ni kubaya, the only thing wacha nipige nduru. Nikapiga nduru, venye nilipiga nduru neighbors, kulikuwa na neighbor wawili ndio walikuwa kwa plot.
Wakafunga mlango pia wakaanza kupiga nduru. Huyo mtu akakimbia mpaka kwa choo kwa sababu ni it's a plot, so choo zilikuwa ile side na gate ilikuwa hii side. So akakimbia hiyo side ya choo. Wakaniuliza ni nini, nikamwambia kuna mtu alikuwa anataka kunirape na venye amesikia nikipiga nduru akamekimbia huko kwa choo. Akasema ako kwa choo side gani? So one of the neighbor ndio alikuwa anakaa karibu na gate, akaita wamama. So wamama wakaingia wote wakafunga gate wakaanza kupiga nduru. So kupiga nduru, wakapiga nduru like waka create attention, kila mtu akatoka. So wakaenda kumleta huko kwa choo, wakamuuliza ni nini, akasema ati that alikuwa ameshamalizana na Brenda. Ni kazi alikuwa amekuja kufanya. Akaulizwa ni kazi gani, akasema ni kulala na huyu msichana kwa sababu ameuzwa kwangu. Niliangalia tu saa wamama wakaanza kunishika, wakaniuliza amekufanyia kitu yoyote? Nikamwambia hajanifanyia kitu yoyote. So wanaume hiyo side wakamwambia aende na asiwahi rudi hiyo area. So mimi nikakaa kwa nyumba almost 2 hours. Then Brenda akakuja. Akasema kwanza alipata kwanza bado kuna tension huko nje. Akaniuliza ni nini mbaya nje, nikamwambia kuna mtu alikuwa anataka kunirape kwa nguvu, alikuwa amekuja hapa. So sasa akaanza kunihoji polepole, akaniuliza like amekufanyia kitu yoyote? Nikamwambia hakunifanyia kitu yoyote. Kumbe ilikuwa inamwasha. Sasa mimi nikasema hata alikuwa karibu kupigwa kwa sababu alikuwa anataka kunirape kwa nguvu na huyo mtu simjui. Akaniambia, si nilikwambia kuna mgeni anakuja? Nikamwambia eh, alikuja but sikujua ni yeye. So akashikwa na hasira sana, akasema hakuna kitu naweza msaidia kwa hiyo nyumba. Akaanza kunichapa. Akaanza kunichapa mpaka nilikuwa na only two clothes, hizo ndio nilikuwa na survive nazo. Akararua mpaka nguo kwa mwili yangu, akaanza kunipiga. So alikuwa ananichapa na mshipi mpaka mshipi katokana ile hiyo Buckle.
Buckle.
So venye ilitokana, akaona like akinichapa na mshipi sitasikia, akachukua rolling pin akaanza kunigonga nazo kwa joints. So venye alinigonga nayo mpaka nikashindwa kabisa hata na kumove. Sasa akaniambia, sasa venye nilipiga nduru mpaka I think majirani wakaona like nimeanza kupoteza sauti. Mmoja akakuja akavunja mlango, akamwambia that huwezi chapa huyu mtoto tukiwa hapa, so tukisikia sauti sasa ni wewe tutachapa. Akasema ni sawa. So venye hao watu walitoka, akaniambia hata nisilale kwa mattress, nisilale anywhere. Akanieka hapo chini kwa simiti, nikalala hapo kwa simiti for a whole night. Na whole night ukiwa in that situation ilikuwa a very long time kwa sababu sikuwa nalala, nilikuwa nasikia uchungu, nilikuwa nasikia baridi. So venye niliona light zimekaa, asubuhi imefika, nikashukuru Mungu, nikakaa tu, akanipata tu, akaamka akanipata nimekaa. Kwa ile hasira akaniangalia, kwa sababu sasa singeweza move juu alikuwa ameniumiza joints. So akaniangalia akasema, yani wewe pesa zilikuwa zimekuja na huwezi chukua. Nikanyamaza. So akaniangalia na hasira tena, akachukua rolling pin kutaka kunigonga naye. Nikikumbuka hiyo siku nasemanga ni God, yani ni God tu alinitoa hapo. Kwa sababu nikiwa hapo venye alichukua rolling pin nikaambia God, hata kama ni kukufa ulichoose nikufe hii siku, but si hii design, sitaki kukufa hii design. Nikaambia God tu ukinipatia nguvu tu nitoke tu kwa mlango nje, nitafurahi. Hiyo time naweza sema God alinisikia kwa sababu venye nilitoka hapo nikajikuta nje ya gate na place nilikaa sikuamka tena. So nikakaa hapo. Kuna mama mwingine alikuwa Na duka opposite the plot. Akanichukua akaniweka sasa opposite, nika face plot. Sikuwa na nguo, sikuwa na chochote, nilikuwa hivyo uchi venye nililala hivyo. So nini akaniambia before tuende kumshtaki itabidi umepona kwanza, kwa sababu hata venye naona huwezi move. Nikakaa na yeye mpaka nikakuwa stable. Akaniambia sasa tunaweza enda kwa chief. Kwenda kwa chief nini, kwenda kwa chief huko Kayole kukakaa, tuka nini, tukapelekwa sasa kwa yule mtu mwenye ana deal na watoto, kwa sababu I was young. So venye nilienda hapo kukaa nini, kuanza kuongea, akashikwa na hasira, yes, but sasa akasema sasa it's the time kwenda kushika huyo mama. So kwenda kumshika, kumbe huyu mwenye ana deal na watoto alikuwa mwanaume, alikuwa anamjua, na venye alikuwa anamjua ni kama pia alikuwa na relationship na yeye. So akumshika ama akumfanyia kitu yoyote. So in that time nikasema hata nikuwe na shida, kwa sababu sikupata msaada wowote, hata nikuwe na shida sitawahi enda kushtaki kwa sababu hakuna mtu mwenye ananisaidia. So nikasema ni sasa ni mimi na God na mtu mwenye anaweza taka kunisaidia, anaweza ona anisaidie. So nikakaa na huyo mama venye nilikaa na yeye mpaka saa venye nikaanza nikafika 13, akaniambia, juu alikuwa newly married couple, so huyo mama akaniambia for sure that tuwezi kaa nyumba moja, tuwezi kaa wanawake wawili kwa nyumba moja na mimi nimeolewa, so itabidi juu sahii umegrow, itabidi umejipanga. Nikamwambia ni sawa, kwa sababu hata nilishukuru sana, kwa sababu nikasema kaa God alinitoa kwa hiyo situation, atanitoa kwa situation nyingine. So nikatoka hapo nikaenda kwa street Soweto, Kayole, Kayole tu. Nikakaa Kayole, like unaona children's home pale but huwezi ingia kwa sababu in that time ukienda children's home ni lazima upelekwe na police officer. Yeah, so nilikuwa kwa street na naona children's home na siwezi ingia hapo Imani Children's Home iko hapo Soweto. So nikakaa kwa street, nilikaa kwa street ndio nikalearn sometimes pia watu kosa food, nini, chokora hukosa food pia, kwa sababu mi venye nilienda nilikuwa na njaa, sasa ikaniforce nianze kuomba. Nikaendelea kuomba, so mtu mmoja akakuja akanitusi na ikaniuma kabisa. Alinitusi, "We ni mtoto wa kibahati mbaya, nyinyi ndio mlizaliwa wakati yenye mtu akuwa anataka." So ikaniuma ndani, nikasema, nikaapa kuanzia hiyo siku sitawahi omba mtu yote kitu yoyote. Ili ni safi kivyangu, lakini sitaomba tena. So from that time sasa njaa ilinipush mpaka kwa dustbin za huko, so nilikuwa nakula kwa dustbin. So one day nikatafuta kwa dustbin, sikupata food. Nikatafuta place yenye food inaweza patikana, maybe kwa mtaro or anything, sikupata. So ikafika time nikaanza njaa ilikuwa so much. Hapo ndio nilirealize pia street children, they lack food, na wakikuja sometimes wakikuja kukuomba hata shilingi 5 for real wanunue food, ni ukweli wanataka kununua food. So juu nilikuwa nimesema sitaiomba mtu yoyote, nikasema kaa ni mbaya ni mbaya. So juu Soweto ni soko, sa ikanibidi, nilikuwa naona mtu anakula ndizi, akishamaliza kula ndizi akitupa maganda, naenda nachukua hiyo maganda nakula, kwa sababu njaa ilikuwa nani ya ndizi, yeah.
Maganda ya ndizi.
So I was taking it, nilikuwa nakula. So in that time tu nikakaa tu Soweto. So hapo Soweto nikiwa kwa street, I think kuna mtu tu alikuwa anaona Wakati naenda kulala, kwa sababu nilikuwa naenda kulala kwa hizo vibanda kaa watu washafunga. I think kuna mtu alikuwa ananisupervise. So hapo kwa street ndio nilikuwa raped. So venye nilikuwa raped, nikajivuta, ilikuwa around 5 asubuhi. Nikajivuta mpaka kwa barabara. In that time barabara haikukuwa vizuri venye sahii nimeona imetengenezwa, kwa sababu sometimes mi hurudi huko. Nikajisongesha kwa barabara, alafu kuna mama fulani alikuwa anapita. Akaniona, akaniuliza ni nini, nikamwambia nimerepiwa. So akanichukua, then akanipeleka hospitali, nikatreatiwa kila kitu. Kana mimi akaniambia, juu alikuwa msichana msichana tu, akaniambia that siwezi kupeleka kwetu kwa sababu mamangu siwezi sema ni mzuri as such. So we utaendelea kukaa hapa na huyu nurse mpaka siku yenye utakuwa stable ndio unaweza jipanga. Nikasema ni sawa, nikakaa kaa na huyo nurse mpaka nikakuwa sawa kabisa. Akaniambia, wewe sahii ni mkubwa, kazi yote yenye inakuja wewe fanya. Nikamwambia ni sawa. So nikatoka tu uzuri, nikitafuta hata kazi ya nyumba. Nikaenda nikapata place, walikuwa waliniambia that tutakuwa tukikulipa 500 per month. Nikasema ni sawa. So, venye nilienda
Wapi exactly?
ilikuwa tu Kayole bado. So kazi ya nyumba.
Kazi gani?
So akaniambia per month, nikasema ni sawa tu, nikasema tu kwa roho as long as niko na place safe ya kukaa nitafanya hiyo kazi. So alikuwa na kijana mkubwa na one daughter. So huyu kijana pia alikuwa anakuja ananirape. Ananirape every midnight alikuwa anakuja ananirape. So nikimwambia nitaambia mamako, ananiambia unaishi hapa kwa sababu yetu. Na mamangu hawezi kubelieve kwa sababu mamangu hawezi believe that naweza fanya kitu kama hii. Nikamwambia ni sawa. Nikakuwa na uchungu sana. From that time nikaanza kuchukia wanaume kabisa. So venye aliendelea hivyo, yani aliniudhi kabisa. So hata venye nilitoka sikusema, nilitoka tu like kama mtu ameenda kwa duka. Nikatoka nikasema kama ni mbaya wacha niende. So nikaenda kwa sababu nikakumbuka venye nilikuwa raped, nilipelekwa hospitali. Saa hiyo nikajipeleka mwenyewe hospitali. Nikatreatiwa na nikamaliziwa mpaka nikapimwa mpaka hizo HIV hizo, wakaniambia niko sawa. So from that time ile hali ya kutembea, nikasikia tu watu wakidiscuss about like kuna vijana in Dandora Phase 5. Like hao vijana yani waspei mtu, wakikuibia either wanakuua ama wanakufanyia kitu yoyote yenye wamefikiria. So nikakuwa interested because nilikuwa na pain, so much pain. Nikaenda nikawatafuta mpaka nikawapata because walikuwa na iba Phase 5 but walikuwa wanaishi Phase 4. Dandora Phase 4. Venye niliwapata actually hata walishtuka hata karibu waniue kwa sababu walikuwa wanafikiria mimi ni spy. So venye waliona niko courageous sana wakaniambia ni nini, nikamwambia the only thing mimi nataka nijue, nataka kujua kuuse gun ama kuuse nini, kuuse kisu or anything mna use. Wakaniuliza kwa nini, nikamwambia yani mi nachukia wale wanaume kwa Kigeto wanasemanga wale wanaume wanatubeba ndogo. So nimechukia wale wanaume wananibeba ndogo. So ninataka nikishajua, yani nikishafanya kazi yenyu pia mimi nafanya kazi yangu na wamaliza. So Wakasema enyewe uko courageous but huwezi tuenda kwa maskan hivyo kwa sababu uko na pain. Ni lazima ukuwe na courage ya kushika hizo vitu. So walikuwa wakishamaliza walikuwa wanatoka wanarudi na visu ziko na damu, wanarudi na guns. Nikasema, wakaniambia the only thing wewe utakuwa ukiosha hizi visu na hizi guns utakuwa ukizipanguza. Nikamwambia ni sawa kwa sababu kitu naweza sema pain, ukiwa na pain, ukiwa na bitterness, kuna vitu zinakupush ukitaka ikianza kukuovercome, kama hujaijua kuiovercome inaanza kukucontrol. Sasa juu nilikuwa na uchungu sana, ikaanza kunicontrol kabisa, kwa sababu nilikuwa like nataka nifanye no matter what. So wakaona, wakasema ni lazima ukuwe na mark kwa sababu kila mtu ako na mark. Nikaona kila mtu ako na tattoo za snake, za dragon. Nikasema kwa sababu ziliko mimi mpaka nikashtuka. Nikashtuka, wakaniambia but wewe ndio unaanza, unaweza chorwa kama kadogo, ndio hata tukikutuma watakujua na hiyo mark. Nikamwambia ni sawa but mark yenye mimi nataka. Akasema ni sawa, bora tu uko na mark na sisi pia tunaijua. Wakaniambia ni sawa. So wakanichora tattoo hapa kwa mkono, like kwa hapa venye hii jacket hizi nini.
Tattoo ya?
Ah, niliandika "I love you."
Okay.
So nikasema nitakuwa na hii for the time being, nikifikiria ni nini nataka kuchorwa kwa kazi yenye nitafanya ndio italingana na kitu nataka kuchorwa.
Wakati huu uko umri gani?
Nilikuwa 13. Yeah, nilikuwa 13 years. So by the hata venye niliingia walifurahi kabisa kwa sababu like kuna mtu mwenye ako courageous wajampush afanye vitu. So one day tulikuwa tunatembea tu railway phase 5. Tulikuwa tunatembea tu sasa wananionyesha venye places wao kuwa, venye wao hufanya. Hiyo time hapo railway kulikuwa bushy. Sasa hii naona watu wamejenga jenga kwa sababu sometimes ni urudi huko. Pia ilikuwa so bushy, yani hata ukipita ulikuwa unaogopa. So after some time tukitembea tu tukiongea, kwa sababu tulikuwa watano, mmoja alikuwa amebaki, msichana. So ile hali tu ya kutembea tu tuko calm. After some time nikaanza kusikia gun na wote wana exchangeana gun. So nikasema the only way, wacha niingie kwa hizi bush na nitulie nione. So walikuwa wana exchange guns, wana exchange guns mpaka polisi wakamanage wakawaua. Ilikuwa all over the news that vijana wameuliwa Dandora. So hata sahii naweza sema kumeimprove. Hiyo time ulikuwa unaibiwa ukienda Kinyago police station na wanakwambia wewe mwenyewe unajua huko phase 5 ni ka Sodom na Gomorrah, mbona ulipita huko? So venye niliona hiyo kitu like nilikuja sasa kwa senses zangu kwa sababu niliona wote wakiwa wamekufa, wote wanne walikuwa wamekufa.
Acha nikukatize hapo manake naambiwa we need to take a break, lakini there's something I need you to clarify. Manake ulisema mamako alikuacha, right? Tulivyoanza hivyo ndo ulisema unamaanisha nini? Like she abandoned you ama?
Ah, alinipeleka kwa shosho. Yeah. Alinipeleka kwa shosho. Sasa from hapo kwa shosho ndio venye nilijikuta sasa kwa babangu ndio.
Okay. Alafu clearly you are an only child. Wewe ndo mtoto.
No, tuko watatu juu nilipata mamangu last year.
From relationship ya baba yako na mama yako, wacha babako na yule stepmom, babako na mamako, you have other siblings, right?
Yeah.
But you're the first one?
No.
No.
Yeah.
Kwa hivyo huu wakati wote siblings wako wako wapi?
So bradhangu, kwa sababu venye nilihoji bradhangu alikuwa wapi, bradhangu akaniambia hata alikuwa chokora. Yeah, alikuwa chokora but coincidentally alipatana sasa na auntie ya mamangu na auntie ya mamangu akamjua, so ndio wakaanza kustay na huyo auntie ya mama.
Okay, sawa. Wacha to hold hapo. We need to take a break. There's a lot of feedback. Tom Kimbaraza saying a very touching story. Charles Odemba says saddening narration, parents dumping stroke abandoning their own child. We have to follow their abusers? No, I think he meant we have to punish them or something. And Jenga Kimani says, watching from Nairegia in Kare Town, Narok County, Lavender's story is very touching. I think they are human beings who descended from the evil one. How does one do such things to an innocent and abandoned child? And maybe lastly, Jerry Odhiambo, who says, I have never been moved to tears by a story. May God continue to bless and protect Bentylline. Human beings can turn to beasts. Very sad. And of course, stay with us. We'll be back with Bentylline Lavender after this.